يا إلهي الرحيم، الأمان الأمان من الشيطان الخفي والشيطان اللي بان من عيون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi qawiyu sultanu alwadhihi burhanu almabsutu fi lwujudi karamuhu wa ihsanu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkamihi kitabihi al-aziz, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal maw'izati alhasana. Sadaqa Allahu alazim. Twamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu aliyetuambia maneno haya matukufu, ambayo kwamba aya hii inayopatikana katika Suratu Nahli aya ya 125. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno yake kama haya anatutaka sisi especially Waislamu tulinganie, ud'u ila sabili rabbika, lingania katika njia ya Mola wako, katika mipangilio ya Mola wako ambaye kwamba si Mola mwingine isipokuwa ni Allah Jalla wa Ala. Tulinganiane katika njia ambayo kwamba njia yenyewe ni njia ya Uislamu, njia ya kuongozana bilhikmati. Lakini wewe unailingania lazima utumie hikma, wewe unaizungumza lazima utumie hikma. Walmauidhati lhasana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusema kwamba tutafute hikma, especially katika masala ya kulinganiana na kuongozana na kulekezana katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima uwe na hikma. Kisha Mwenyezi Mungu asema walmauidhati lhasana, na mazungumzo yawe ni mazungumzo mazuri. Yule unayemlekeza uzungumze naye kwa uzuri, kisha uwe na hikma. Na utaona imekuja hikma kwanza kabla ya mazungumzo mazuri. Waweza wewe ukazungumza na mtu kwa kukosa hikma, kabla hujamaliza kuyasema yale maneno, jamaa tayari ashakukimbia. Na hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amri hii haisi ya maustadhi peke yake, wala si mashekhe peke yake, wala si maimamu peke yake, wala si makhatibu peke yake. La, ni amri kwa kila Muislamu atakiwa awe na fikra hii ya kuongoza Waislamu na wasokuwa Waislamu. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema kwamba linganianeni katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapa kuna sura mbili tunazipata. Kwanza kuna kumlingania yule Muislamu mwenzako ambaye kwamba amepotea, Muislamu mwenzako ambaye ameghafilika na swala tano, Muislamu mwenzako ambaye kwamba hafungi mwezi mtukufu wa Ramadhani, Muislamu mwenzako ambaye kwamba ni tajiri hatoi pesa, Muislamu mwenzako ambaye kwamba hafuati ama ametoka katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akwamba mrudishe, ud'u, mlinganie arudi katika ile njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni mtu wa kwanza ambaye kwamba ni Muislamu mwenzako. Kisha kuna kulingania wasokuwa Waislamu. Hizi utaona ni ulinganifu ambao kwamba tofauti. Huyu Muislamu akiwa hajaswali, huna kazi ndefu, unaanza naye kuanzia namba 1, namba 5 kuendea namba 10. Na huyu ambaye kwamba ni si Muislamu utaanza naye kuanzia 0, 0 mpaka 10. Sasa utaona mpangilio huu wa kulingania ni lazima uwe ni mazungumzo yako ni mazuri, ni lazima Katika jambo la pili, uwe na hikma, ambapo kwamba kwanza katika masala ya kulinganiaji au ulinganiaji ni lazima uwe na hikma, na hikma ni styles, ni mbinu tofauti tofauti. Umjue huyu ambaye kwamba ndugu yangu si Muislamu, nitamfuata vipi, nitamlingania namna gani mpaka aikubali dini ya Kiislamu, aipate neema ya Uislamu. Wewe Muislamu watakiwa usiwe mchoyo. Baada ya kuwa wewe waupata raha ya swala, waipata raha ya ndoa, wapata raha ya neema zilizoko ndani ya dini ya Kiislamu, watakiwa usiwe mchoyo, ulinganie na uwe na fikra, vipi nitamlingania ndugu yangu asokuwa Muislamu autake na aupende dini ya Kiislamu. Kisha kuna wengine ambao kwamba ni wale Waislamu walioghafilika nao, namna gani utawavuta waingie kwenye dini, warudi katika siratul mustaqim. Alikuwa akiswali lakini haswali tena, au aliyuaswali lakini swala nyingine za mruka, adhuhuri ameswali, alasiri haonekani, magharibi amekuja kuswali, ishai haonekani. Lazima watu hawa kuwalingania mpaka warudi katika njia ya Mola wetu, ni lazima uwe na hikma. Hikma ni kitu kimoja muhimu sana watakiwa uwe nacho, na hapa tutapata kuzungumzia katika historia za watu wema. Hakuna mwema kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad alikuwa na mbinu gani katika kuongoza kwake wa binadamu? Na uone ama ujue kwamba kuna watu ambao kwamba hata wewe ukawa wewe ni hakimu, ni mzazi, lazima uwe na hikma ya kumwongoza yule mtoto wako, kumlingania aingie katika siratul mustaqim, aingie katika njia ya Mola wetu. Ni lazima mzazi naye awe na hikma na maneno mazuri. Bila maneno mazuri, yule aliyokosa utampoteza kabisa, asirudi tena. Tuna watu wangapi wamepotea? Tunao ndugu zetu wanaotumia drugs. Hawa hatufai kuwakimbia, hawa twatakiwa tuwe karibu nao. Kule kuwa karibu nao ndio utaweza kumwongoza. Lakini mtu pengine utasema huyu ni janki, huyu bwana mwate ni mlevi. Baada ya kuwa ni mlevi, wachana naye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio katika mafunzo yake. Katika mafunzo yake ni lazima uwe karibu naye, especially yule anayekosa, watakiwa uwe karibu naye zaidi ya yule anayepata, kwa sababu siku zote sheitani akisha kumlingania, akisha kumvuta yule Muislamu ama asokuwa Muislamu mbali na wewe mtu mwema, utaona yule mtu mwema huwa anajiona yuko lonely, anajiona yuko peke yake, anajiona kuna wakati anaona kwamba hata msikitini sitakiwi tena, hata maimamu si hawanitaki, kiasi cha kwamba umwone yule anayefanya maasia, akimwona shekhe, akimwona kiongozi wa dini, yuko tayari kumkimbia. Kwa sababu gani? Ajiona yuko mbali na wao. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulinganifu wake yeye kwanza, anapotulingania sisi tuipende dini yake, ametumia hikma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla hatujazungumzia mfano wa historia ya watu wema ambaye kwamba ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, hikma yake, maneno yake mazuri, kwanza haya Mwenyezi Mungu anaotuamrisha, je, na yeye yukoje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi al-Jalil anapozungumza na sisi, utaona pia ile tone anaozungumza Mwenyezi Mungu ni ya hikma. Ile tone anaoizungumza Mwenyezi Mungu ikifika kwetu sisi utaiona ni mauidhatun hasana. Nabii Musa alayhi salam siku moja katika matembezi yake alikwenda kumkuta bwana mmoja yuabudu sanamu. Huyu bwana katika kuabudu kwake sanam, kwa jina la Kiarabu swanam ni harufu tatu, swad, nun na mim, swanam. Huyu bwana alipokuwa yuongea na sanamu yake, yuamuomba yule sanamu, akawa yuasema ya swanam aghithni, ya swanam at'imni, ya swanam urzukni. Akawa yuataja ya swanam, ewe sanamu ni ruzuku, ewe sanamu tatua matatizo yangu, ewe sanamu niangalie, ewe sanamu nichunge. Sasa katika lugha yuasema swanam, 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 Akateleza ulimi wake akasema Swamad. Tofauti ya swanam na Swamad, katikati hapa kuna nun na huku kuna mim. Swamad na huku swanam, nuni na mimu na Swamad huku kuna mimu na dal, na huku kwenye swanam kuna nuni na mimu. Sasa badala ya kusema swanamu akasema Swamad, ambao kwamba ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad. Huyu alipoteleza ulimi wake akasema Swamad, Nabii Musa akaisikia sauti ya Mwenyezi Mungu akimuitikia huyu bwana anayemshirikisha yeye, huyu bwana anayeabudu sanamu. Nabii Musa akaisikia sauti ya Mwenyezi Mungu ikisema labbaika ya abdi, na kuitikia ewe mja wangu. Likamshangaza Nabii Musa alayhi salam, akamwambia ya Rabbi, ewe Mola wangu, huyu bwana hakukukusudia wewe, huyu bwana yuwamkusudia yule sanamu, ameteleza tu ulimi wake, badala ya kusema swanam akasema swamad. Sasa hakusema intentionally, hakusema kwa nia, kwa kuwa akutaja wewe. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa alayhi salam, fahal min swamad ghairi, je, kunaye wa kulinganiwa asokuwa mimi? Kunao swamad mwingine? Nabii Musa akamwambia hakuna. Akamwambia basi mwache, hata akaniita kwa makosa mimi nitamuitikia kwa intentionally, kwa nia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hikma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayomfundisha Nabii Musa alayhi salam. Na Mwenyezi Mungu katika kulingania katika njia yake amewafundisha mitume wake wasiwakimbie wale waovu. Huyu huyu Nabii Musa alayhi salam, Mwenyezi Mungu katika amri yake alipomtuma kwenda amlinganie Firauni, Firauni huyu ameua watoto wachanga, Firauni huyu ameua kila anayempinga, Firauni huyu mpaka mkewe pia amemuua. Kwa sababu gani? Hamuungi yeye. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa amwambia Nabii Musa, nenda kamweleze Firauni, umlinganie katika njia ya sawa, njia yangu mimi, ud'u ila sabili rabbika. Lakini Mwenyezi Mungu katika maneno yake alimwambia Nabii Musa alayhi salam, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, zungumza naye maneno mazuri. Hapa hikma ya Mwenyezi Mungu anaomfundisha Nabii Musa alayhi salam. Mwenyezi Mungu alikuwa ajua wazi kwamba Firauni hatosilimu, lakini katika kule kutosilimu Firauni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa yuwamfundisha Nabii Musa alayhi salam, wal mau'izati lhasana, kaongee naye maneno mazuri. Vipi wewe wamkimbia janki kwa kuwa amepotea? Waswahili wasema ikiwa wewe hujafa hujesha kuumbwa. Ile njia aliyoko yule mwenzako aliyopotea, huenda mwanao akenda akaingia pale, huenda wewe nao ukabadilika ukatoka msikitini, ambaye kwamba unaijidai kwamba waswali swala tano, leo angalia, baada ya muda ukawata swala tano, ukaingia kwenye baraza, ukaanza kutumia mihadarati, ukaanza kutumia madrugs, leo na wewe utatupwa. Namna Mwenyezi Mungu anavyoeleza mtume wake kwamba linganieneni, walinganie kaumu zenu kwa hikma na maneno mazuri. Na hapa Mwenyezi Mungu amwambia Nabii Musa, nenda kamlinganie Firauni, hata kama hatokubali, hata kama atakupinga, hata kama atakutisha, lakini zungumza naye maneno mazuri, qaulan layyinan, maneno matamu, umwambie yule mtu mpaka asikie. Sisi tumeyafanya kinyume. Wakati wataka pesa wewe na una haja zako, utatumia lugha za kila aina kwa kuwa una mahitaji yako. Leo Mwenyezi Mungu yuwakuhitaji wewe uiongoze ama uisongeze mbele dini, uisambaze dini kwa watu wengine. Kwa nini huna hikma kama ile unaotumia kutafuta pesa, kama ile unaitumia kutafuta haja zako? Natumia akili. Hikma ni akili ya busara uwe nayo ya kulingania watu kama hawa. Tumeona mifano ya Mwenyezi Mungu mwenyewe baada ya kutuelekeza Kwamba sisi tulinganie mambo mazuri, tulinganie watu kwa uzuri. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomjibu Nabii Musa alayhi salam kwa yule bwana alikuwa akiabudu sanamu. Angalia Mwenyezi Mungu kisha yuamtuma Nabii Musa alayhi salam awe laini. Tuje kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hikma aliyokuwa nayo ni ajabu. Automatically utampenda tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio misingi ya katika dini ya Kiislamu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Anas radhiyallahu anhu asema tulikuwa msikitini pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bainama nahnu fil masjid ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idh jaa a'rabiyyu faqama yabulu fil masjid. Anas bin Malik asema walipokuwa na mtume au walikuwa na mtume ndani ya msikiti wake Masjidun Nabawi ulioko Madinatul Munawwara. Anas bin Malik asema tulikuwa tumekaa na mtume sallallahu alaihi wasallam, fadakhala a'rabiyu, akaingia kwenye msikiti Mwarabu mmoja. Na hapa imetumika lugha hii, Anas bin Malik ni kana kwamba yule mtu alikuwa hawamjui, ni mtu mgeni yani, ambapo kwamba hapa tayari maadamu ni mgeni ni kwamba hajui kinachoendelea pale walipokaa. Lakini Anas bin Malik asema hapa sote alikuwa hatumjui huyu bwana, hata mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajamjua huyu bwana ni nani. Lakini angalia au usikize maneno ya Anas bin Malik asema huyu bwana alipoingia, je, alikuwa ataka kuswali? Je, alikuwa ataka nini ndani ya msikiti wa mtume sallallahu alaihi wasallam? Anas asema bin Malik radhiallahu anhu, huyu bwana hakuzungumza kitu. Kulingana na hii statement ya Anas bin Malik, huyu bwana aonekana alikuwa ni jeuri, kuingia tu kwenye msikiti watu wamekaa, au kuingia kwenye eneo majlis watu wamekaa, lazima utoe salamu, lazima uulize ikiwa una shida, una tatizo, lazima usungumze. Huyu bwana aliingia moja kwa moja akamvua nguo zake akakojoa. Huyu bwana alipokuwa yuwakojoa sasa, maswahaba wote wamegeuka wamwangalia yule bwana anayekojoa msikitini. Reaction iliyotokea pale, kila mtu ameinuka ataka kumfuata mbio kumzuia asikojoe msikitini. Na hapa tuipata ile picha baina ya wale kumwona na baina yule bwana kuivuta au kuivua ile nguo suruale pengine au ni nguo kuinua ataka kukojoa. Twaipata ile picture distance ya wale kuinuka kumzuia na huyu kutaka kuanza kukojoa. Ni maana katika maneno ya Anas bin Malik radhiallahu anhu yaonesha kwamba huyu bwana alikuwa yuanza kukojoa. Ndio Anas bin Malik radhiallahu anhu asema kwamba alipokuwa ataka kukojoa, sisi tunataka kumzuia asianze kule kukojoa. Si maana alikuwa yuwakojoa wataka kumzuia, yule bwana alikuwa yuwataka kuanza kukojoa, na huyu bwana alikuwa ashaonekana kwamba ni mjeuri, maanake kungekuwa na mvutano. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mwateni akojoe. Ni maana huyu alikuwa hajaanza kukojoa tena, huyu bwana pengine mikojo ilikuwa imemshika. Sasa amefikia wakati kwamba sina njia nyingine, hata mimi nivugue nguo mimi nikojoe. Mtume akauliza, akauzuia masahaba, wateni wateni akojoe. Hapa tuipata hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Huyu ndio kielelezi bora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twatakiwa tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutamfuata vipi Mtume katika suala la kulingania? Basi hii ndio namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonesha. Mtume akamwambia mwateni, la tazrimuhu. Tena katika lugha Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba zake, la tazrimuhu da'uhu, mwacheni akojoe. Anas bin Malik asema fatarakuhu, tukamwacha hata bala, mpaka akakojoa akamaliza haja yake ya kukojoa. Mtume kisha akamwita. Kwa riwaya nyingine Mtume akamwendea yule bwana, alipofika akamweleza huu ni msikiti, Msikiti kama huu hautakiwi, ni mahali pa kuabudia Mwenyezi Mungu, hakufai kukojolewa. Tena Mtume huku akimweleza maswahaba wanasafisha pale alipokojoa. Angalia hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lau angewata maswahaba wakamfuata akampiga huyu bwana, pengine dini angeikataa kabisa, au angeichukia mpaka dini yenyewe. Mangapi sisi tunaoyafanya mpaka watu wanachukia dini ya Kiislamu? Ni lazima wewe kama Muislamu ufuate sunna hii ya Mtume. Bwana amekuja ndani ya msikiti wa kojoa, hata kama pengine msikiti wenyewe ulikuwa si kama misikiti yetu, hakuna makapet, lakini ni msikiti kiasi cha kwamba mtu atajua maadamu watu wamekaa hapa, lazima hapa ni garden au ni mahali hapafai kukojolewa, choo chajulikana automatically. Lakini hikma ya Mwenyezi Mungu ya kumzuia mpaka yule bwana akainua mikono akasema, Allahumma irhamni wa Muhammadan wala tarham ahadan siwana. Ewe Mola, vile raha alionao alitolewa makosa kwamba usikojoe, alisikia raha mpaka akamwambia Mwenyezi Mungu, ewe Mola ni rehemu mimi na huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana alikuwa yuwalingania au yuwasema maneno haya baada ya kuona wale maswahaba wataka kumpiga, kwamba basi huyu Muhammad huyu na mimi turehemu, usiwarehemu hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la, usiseme maneno hayo, rehema ya Mwenyezi Mungu ni kubwa. Usijifundishe kusema mimi na huyu, la, tujifundishe kusema sote in general kwamba ewe Mola turehemu sote hapa tulioko hapa. Haya ni mafunzo yule aliambiwa mwenyewe wasikia raha. Ndipo ikawa Mwenyezi Mungu yatutaka sisi tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiki kiswa kama hiki lau tutakitukua na tukifikirie tukitumie, utaona namna gani watu watakavyoitika na watu waliopotea watakavyorudi katika dini ya Kiislamu au katika menendo ya Kiislamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا إلهي الرحيم، الأمان الأمان مش الشيطان الخفي والشيطان اللي بان.